18. Najua katika umri wangu miaka 12 mpaka 18 natakiwa niweje, niishije, nifanye nini. Kama ni kijana wa kiume najua katika umri wa miaka yangu 12 mpaka 18 nifanye nini, nisifanye nini, natakiwa nifanye nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hali ya kutambua kuwa upo mzunguko wa maisha. Kujitambua. Kujitambua ni ile hali na uwezo wa kutambua upo mzunguko wa maisha. Mzunguko wa maisha ukoje? Kuna kuzaliwa, kuna kuishi maisha ya ujana, kuna kuja maisha ya uzee na kuna kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kujua. Unajua watu wanapozaliwa, wanapoishi, mwingine anaishi hajui kwamba kuna ujana utakuja utapita. Hajui. Anafikiria ataendelea kuwa hivyo hivyo kijana, anafikiria namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kujua kuwa ujana una mwisho wake. Kuna wimbo mmoja watu wa duniani wameimba na usikilizaji wanasema forever young. Bwana Yesu asifiwe sana. Forever young. Huko hizo ni uongo wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwenda kinyume na nini wapendwa? Ni kwenda kinyume na kanuni za kimungu. Kwa sababu asante. Kwa sababu kujitambua ni kufahamu pia kanuni za kimungu katika maisha, kwamba upo kuzaliwa, upo kuishi kama kijana, kuna uzee, maisha ya uzee, lakini kuna kuondoka pia. Hiyo ndio kanuni ya Mungu alivyoiumba. Kuzaliwa, utaishi, ni kujua. Sasa mwingine anasema hii forever young. Ukiishi kwa mitazamo hiyo kwamba ni forever young, forever young, utaishia hivyo na mwisho utaishia kutofanya chochote, kwa sababu unafikiri kwamba kuna maisha yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kijana aliyeokoka Mkristo, kujitambua ni nini? Hiyo ni sehemu yetu nyingine ambayo nilitaja pale mwanzo wakati tunaanza kwenye introduction. Kwa kijana aliyeokoka, Biblia inasema nini kuhusu kujitambua? Kijana aliyeokoka. Biblia inasema kwa kijana, mimi na wewe tuliokoka, kujitambua ni uwezo ama ni kuijua kweli ya Mungu na neema ya wokovu ndani yako na namna inavyotenda kazi na namna pia wewe mwenyewe unavyotakiwa kuitendea kazi hiyo neema iliyo ndani yako. Kujitambua ni hali ya mimi na wewe kijana wa Kikristo kuweza kulinda wokovu ulio ndani. Kujitambua. Unajitambua, mimi ni kijana Kristo niliokoka, nimepata neema ya Mungu ndani yangu, lakini sio tu kupata neema ya Mungu ndani yangu, lakini kuna namna ninavyoweza kuitetea imani yangu na kuulinda wokovu wangu. Ni kujua kweli ya Mungu na neema ya Mungu iliyo ndani yangu na jinsi inavyotenda kazi ndani yangu na jinsi ninavyoweza kuilinda. Kwa nini kijana anaanguka katika dhambi ama anafeli, anashindwa ama mambo yanamtokea? Kuna uwezekano mkubwa wa kutojitambua yeye kama kijana aliyeokoka. Zipo factors zingine zinazoweza kusababisha kijana aanguke katika wokovu afanye hivyo, lakini factor ukienda kwenye ndani utakuta factor nyingine ni hiyo ya kutojitambua. Ndio maana mtu anaweza akajiachia kwa sababu hajajua kweli ya Mungu na kweli ya Mungu na neema ya wokovu iliyo ndani yake na jinsi inavyotenda kazi ndani yake na jinsi ya kuilinda na kuitetea. Kijana mwenye uwezo wa kujua neema ya Mungu iliyo ndani yake, wokovu wa Mungu ulio ndani yake, akaulinda na kuutetea kwa hali zote, tunasema huyu kijana amejitambua kama kijana aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana aliyeokoka na kujitambua ni yule kijana ambaye anaweza kwenda tofauti na matakwa ya ulimwengu yanavyotaka. Biblia inasema msifuate namna ya dunia hii wala matendo yaliyo ndani yake. Sasa kwa nini mtu anakuwa anavutwa ama anakuwa anafanana na ulimwengu? Kijana anafanana na ulimwengu, namna ya kusema, namna ya kuvaa, namna ya kila kitu, hata kusuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kusuka kidogo. Katika mafundisho yangu nitakuwa conservative, mtanisamehe, nitakuwa conservative, lakini ndio kweli ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu tunasema kwamba Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajawahi kubadilika. Wokovu wa mwaka 50 haujawahi kubadilika na wokovu wa mwaka 2020. Kwa hiyo nitajaribu kuwa conservative kidogo, yani mtu mwenye mtazamo wa nyuma wa zamani, lakini ndio kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi huwa nashangaga, kabla sijaendelea, tanisamehe kidogo. Kuna nguo ambazo, kuna nguo za kidunia kabisa. Kuna nguo za kidunia kabisa. Kijana ana compromise anazivaa. Hata kanisani nimeziona sana. Nitazitaja baadaye hadi semina inavyoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitazitaja. Upaswe kuzivaa, unachukua kuna nguo fulani kina dada wanavaa afu anaivaa afu anachomekea hapa. Anachomekea. Yaani anaivaa afu anachomekea. Ni kama likazo kazo afu anachomekea hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwa kweli kijana aliyejitambua eti naye anavaa ile kama likazo kazo afu anachomekea. Hapo kile anachomekea hapa ni nguo ya ndani ile ndio ambayo anachomekea. Naye anachomekea makanisani wanavaa. Kijana aliyeokoka na kujitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliuliza siku moja na akasema raha ya hiyo nguo ni kuchomekea. Yaani ndio raha yake hiyo nguo hiyo. Mnaijua? Mimi sisemi. Lakini nadhani yani anasema raha ya ni kijola, raha ya kijola kuchomekea. Eti jamani wapendwa, ni sahihi kweli? Msiipende dunia na yote. Yaani pamoja na hivyo vitu vidogo vidogo ambavyo unaviona viko sawa kwa macho lakini haviko sawa. Inakuwaje kijana unaingia na kitu kama hicho? Na wewe unasema raha ya kijola ni kuchomekea, na wewe unachomekea kwenye nguo ya ndani, ile jola unachomekea kwenye nguo ya ndani. Alafu unakuja nayo kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kujitambua kwa jina la Kristo ni kuijua kweli na kutetea ile kweli iliyo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kujijua upo wapi kiimani. Ni kutambua kwamba mimi kwenye imani kwa kweli kwenye 100 niko na 20. Unajua, sasa nikwambie, kujitambua ni swala la ndani sana. Yaani mwenye kujua ni wewe na Mungu. Mkweli wa kujitambua ni wewe na Mungu. Kwa ndio maana anasema hapa ni kujijua upo wapi kiimani wewe mwenyewe. Sisi hatujui unafanya nini katika Yesu na mwisho wako ni wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji alihubiri siku Jumapili, kati ya Jumapili au ile nyingine ya wageni. Sasa inawezekana tukawa watumia, lakini kumbe wenye kwenda ni watano tu hapo kanisani. Ndio hii. Wanaojijua wewe mwenyewe ni kujijua wewe mwenyewe unakwenda ama uendi. Anayejua ni wewe. Mchungaji hajui, sisi hatujui. Ni wewe unajitambuaje katika Kristo? Unajitambua unakwenda, lakini kiukweli ni wewe unayejua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tutaimba, tutafanya nini, tutaimba pambio, tutaburudika, lakini mwenye kujua hasa, lakini kwenda siendi. Lakini kwenda mimi naenda, ni wewe unayejua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kujitambua kwa kijana wa Kikristo. Katika Wakorintho wa pili, Yesu, I mean ni Paulo nafikiri. Wakorintho wa pili 13:5, kujitambua. Tuko kwenye kujitambua bado. Anasema jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani. Jithibitisheni wenyewe, au hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yuko ndani yenu? Point yetu ipo kwenye kujitambua hapo anaposema hamjijui. Kumbe kujitambua ni kujijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujitambua ni kujijua, ni kujijua kwamba kweli Kristo yumo ndani yangu, kweli ninayo imani, kweli katika 100 zipo 100, ama katika 100 ziko 50, 30. Kujitambua. Kujitambua ni kumjua Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yohana 17 mstari ule wa 3. Kujitambua.